Mtazamo wa Mungu juu ya uharibifu unaoendelea leo kwenye maisha ya watu, watu kujidhuru, watu kuharibikiwa, chanzo chake sio cha kisaikolojia, hakitokani na saikolojia au falsafa za mwanadamu. Chanzo chake ni rohoni. Utu wa mtu ukiweza kuathiriwa na nguvu ya nje, iwe ni nguvu ya mazingira, iwe ni nguvu ya hali fulani, au iwe ni nguvu ya wanadamu waliotuzunguka kupitia matukio fulani yanatokea kwenye maisha yetu, taarifa tunazopokea au matukio yanayotokea mara nyingi ndio yanaathiri ule utu wa mtu wa ndani unaompelekea mtu kujidhuru, kuingia kwenye depression na kuingia kuna hofu nyingi. Mwisho wa siku mtu anakuwa dhoofu na anaharibikiwa. Tunamwona yule bwana jela, yule askari wa jela, Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 25 mpaka 28 pale, mara baada ya Paulo na Sila kupiga maombi na kumsifu Mungu, milango ya gereza ilifanyaje? Ilifunguka. Bwana jela akaona kwamba tayari kibarua chake, tayari kazi yake ishaingia utatani. Biblia inasema alitaka kuchukua nini? Upanga aufute, ajimalize, ajiue. Alitaka kujiua kwa sababu alijua tayari kuna tatizo limeingia. Mara nyingi matukio yanayotokea au mazingira yaliyotuzunguka kwa taarifa mbalimbali zinazotokea katika jamii zetu zinazowaingiza watu katika hali ya hofu, hali ya majuto, zinatengeneza hali ya kujidhuru, hali ya kujiharibu na kujiumiza ndani ya moyo wa mtu, ndani ya maisha ya mtu. Huyu askari wa gereza alitaka kujiua kwa sababu tu alipoona yale magereza, milango ya gereza ifanyaje? Imefunguka. Leo hii watu wengi leo wanataka kuchukua hatua ya kujiharibu, ya kujiumiza, ni kwa sababu tu wamefanya mistake, ni kwa sababu wamefeli, kuna sehemu hawajafanya vizuri, wanaona hamna haja ya kuishi, ni heri nijidhuru, au wanaishi maisha anyhow, maisha ya ovyo ovyo, ni kwa sababu kuna sehemu fulani walishindwa kufanya vizuri. Tunaona watu wengi leo wamekata tamaa kwa sababu ya kile walichokuwa nakitarajia au yale mipango walikuwa wameipanga haijaenda kama vile ambavyo ilivyokusudiwa. Matukio yanayotokea mbalimbali ya kifamilia, ya kijamii yanafanya watu wakate tamaa, waingiwe na hofu na makandamizo, mashinikizo, depression. Sisi kama familia ya Mungu, kama watoto wa Mungu, ni mtazamo gani tunapaswa kuwa nao ili kuweza kudili na hayo yanayojenga hofu na mikandamizo yanayoshambulia utu wetu wa ndani? Tunapaswa kudili nao kwa namna gani? Maana aliye na roho wa Mungu, aliyekuwa ni mwana wa Mungu, hapasi kuwa na mtazamo, hapasi kushughulikia mfumo wa dunia hii na mambo yanayotokea kama watu ambao wasiokuwa na Mungu. Lazima tofauti yetu ionekane. Tunamwona Yuda kwenye Mathayo sura ya 27 mstari wa 3 hadi wa 4. Yuda alipogundua kwamba yule aliyemuuza kwa vipande 30 vya fedha, yaani Yesu Kristo, kwamba damu yake ameiuza bure, hana hatia, ilibidi achukue vile vipande vya fedha avirudishe kwa wale mabwana. Wale mabwana akamwambia, hiyo shauri yako itakuwa ni juu yako mwenyewe, sisi hatuhusiki, wewe nenda zako. Aliingiwa na hatia ndani yake, aliingiwa na hukumu ndani yake, lakini namna alivyotafuta suluhisho au suluhu ilikuwa sio katika namna ya kimungu. Yeye aliona kujiua ndiyo njia pekee itakayosolve ile tatizo. Je, mtazamo wa Mungu ni nini pale mtu anapokosea, anapofanya ndivyo sivyo? Mtazamo wa Mungu ni nini? Ni kujiua, kujiharibu? Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa 23 tunamwona Ahithofeli. Ahithofeli alipoona ushauri wake anaotoa umekuwa rejected, umekataliwa na mfalme, Biblia inasema Ahithofeli alifuta upanga wake, alijinyonga, alijua. Ametoa ushauri, ushauri wake umekataliwa na mfalme. Alijiona kwamba hastahili, alijiona kwamba hafai ndani yake. Maamuzi aliyochukua ni maamuzi gani? Ya kujiua, ya kujidhuru. Wako watu leo tunaoishi nao kwenye jamii zetu, wamefika mahali haoni tena hata maana ya kuishi, hawaoni nguvu ya kuendelea kuwepo, wanatamani wajidhuru, wanatamani waishi maisha ya ajabu ya ovyo ovyo, kwa sababu kuna sehemu fulani walifeli. Wengi leo wanauza miili yao, wengi leo wanakunywa mapombe, wanavuta vileo, ni kwa sababu walijaribu wakajaribu, lakini wakafeli, wakaonyesha hali ya kushindwa ndani yao. Mtazamo wa Mungu sio mtazamo kama watu wa duniani wanavyowaza. Kuna namna pekee Mungu ambaye anayetuwazia. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema mawazo nayowazia mimi ni mawazo yaliyo mema. Mungu hajawahi kukaa na kumwazia mtu mawazo mabaya. Andika Yeremia 29:11. Nguvu yote ile inatoka nje, hiyo ni ya mazingira, hiyo ni ya watu waliotuzunguka, haipaswi kuwa ni sababu ya kutuharibu, ya kutuumiza ndani yetu. Anasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, andika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, anasema aliye ndani yetu ni mkuu, ni mkubwa kuliko aliyoko wapi? Aliyoko huku duniani. Yaani Kristo Yesu, Mungu aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko mfumo wa giza wa roho za giza ulioko huku duniani. Kwa hiyo nguvu ya mazingira, nguvu ya ushawishi ya huku nje haipasi kutufanya sisi utu wetu wa ndani uharibiwe, maana Yesu Kristo ndani yetu ni mkuu kuliko changamoto na hizi hali tunazopita nazo hapa chini ya jua. Tunamwona kuna Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa sura ya 31, Samueli wa kwanza 31 mstari wa kwanza hadi wa 5. Baada ya mfalme Sauli, wakati wanapigana wana wa Israeli vita pamoja na jeshi la Wafilisti, baada ya mfalme Sauli kuona vijana wake, watoto wake wameuliwa, akamwambia mbeba silaha yake, futa upanga wako, njoo uniue, sina tena haja ya kuishi. Yule mbeba silaha alipokataa, ilibidi aufute upanga mwenyewe, autegeshee, auangukie, umchome afe. Na yule mbeba silaha akaona kwamba bosi wake naye amekufa, naye akachukua upanga akaufuta, akafanyaje? Naye akajimalizia. Yote hayo ni kuwa katika hali ya kushindwa. Wana wa Israeli kila vita walioshinda ni kwa sababu walimshirikisha Mungu. Hawakwenda kupigana mpaka walipopata go ahead ya Mungu. Twende. Mungu alipoambia waende, walienda na walishinda vita. Kuna wakati fulani Mfalme Sauli alianza kuitegemea akili yake mwenyewe. Hakuenda mbele, hakusonga mbele kwa kuongozwa na maongozo, maelekezo ya Roho wa Mungu. Alifanya kwa akili yake mwenyewe. Ndio maana hata wana wa Israeli, wa Filipi, wa Filisti waliwapiga na kuwaua watoto wake. Tunajifunza nini? Muda wote tunapotegemea akili zetu na kuacha kumtegemea Mungu na kuacha kutaka msaada, kusaidika na Mungu, ni rahisi sana kushindwa kile tunachokiendea mbele. Rahisi kuingiwa na hofu, rahisi kuingiwa na hali ya kukata tamaa, kuwa na mfadhaiko na mkandamizo wa mawazo, depression. Kwenye Waamuzi sura ya 9 mstari wa 94 Biblia inasema ndipo akamwita, tunamwona Abimeleki, ndipo Abimeleki akamwita kwa haraka huyo kijana aliyekuwa anamchukulia silaha zake na kumwambia, futa upanga wako uniue, ili watu wasiseme juu yangu aliuawa na mwanamke. Basi huyo kijana wake akamchoma upanga naye akafa. Ile aibu ya kushambuliwa na mwanamke, aliona fadhaha, aliingiwa hali ya kushuka moyo kwamba mwanamke haiwezekani. Watu waseme mimi mwanamume mzima nimeuliwa na mwanamke, heri niuliwe na mwanamume mwenzangu. Kijana, futa upanga wako unichome nife.
Wengi leo kuna namna moja tumeona au namna nyingine katika jamii zetu, especially wanaume wamekata tamaa, haswa kule ndoa, kwa kufanya comparison, kufanya hali ya kulinganisha, mtu fulani amefanya zaidi ya hivi na hivi, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mambo yanayotokea yamekuwa ni sababu ya watu kujidhuru, kutaka hata kujiua au kujidhuru au kuishi maisha yenye uharibifu kwa sababu tu ya kuangalia nani anafanya nini, nani amesema nini, nini kinachotokea, kuangalia macho ya watu. Maisha yetu sisi hapaswi kuongozwa na namna ya watu wanavyoona au wanavyosema, yanapaswa kuongozwa na namna ambavyo Mungu anatuwazia na anasema ndani yetu. Abimeleki aliuliwa na kijana yake ni kwa sababu tu ya ile aibu, ile hali ya fadhaa. Biblia inatuambia nini kwenye Zaburi ya 55 kama uko pale? Zaburi ya 55 mstari wa